Niweke kwa sala. Mafua yanafanya nje kwa kitanda na kujifunika duvet mbili. Eh? Unapumua kama pikipiki ikiasha. Ninaona kama nitaenda. Na wale watu ambao wako na shida kubwa, anaambiwa figo zimefeli ama kitu kingine kimefeli, na huyu tu unaona anaendelea na maisha. Wewe tu ni kukohoa, labda umenyongwa na mate, unapigia watu wote, unaambia sasa ikifika jioni kama nini, unaweza kuja kuniletea mafuta, nasikia. Tusiwe watu wa uoga, kusumbuliwa na tuvitu tudogo tudogo. We must man up and woman up to face challenges. Hii dhoruba kutingizwa tingizwa vile ilikuwa kuweza kuwafanya waweze kuwa mashujaa, na ndivyo hata baada ya Yesu kwenda mbinguni kupaa, walibaki sasa wakiwa mashujaa. Wengi wao walikufa kifo cha nini? Kwa sababu walikuwa mashujaa, kwa sababu walitingizwa tingizwa wakaweza kuwa imara. Shida zinatusaidia tukomae, zinatusaidia tuweze kuwa imara katika maisha yetu. Ndivyo, ili tuweze kuwa imara na kushinda haya matufani, tuweze kushinda dhoruba, tuweze kushinda mawimbi. Ni nini ambacho kinahitajika? Jambo la kwanza ni kuweza kusoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yaweze kuwa taa ya miguu yetu, yaweze kutuelimisha, yaweze kuangaza nyoyo na akili zetu. Jambo la pili ni kuweza kuwa na imani thabiti kwa Mungu, kumtegemea na kumwamini. Wanafunzi wanamuita mwalimu na ili hali wao hawasadiki katika uwezo wake. Imani tunasema ni kumtegemea na kumsadiki na kumwamini Mungu. Hakuna mtu yote kati yetu ameshaenda mbinguni na akarudi. Tunaamini mbinguni iko, si ndio? Hakuna mtu yote ambaye ameona Mungu physically kama maua haya, lakini tunaamini Mungu yuko. Ni kama saa hizi unapumua na uoni oxygen ama unaona oxygen ambayo unapumua. God is there. Just as the way we breathe oxygen na tuioni, hivyo ndivyo Mungu yuko, si lazima aweze kuonekana. So atheists ama watu ambao ama agnostics, wale ambao those who deny the existence of God, atheists, or those who are indifferent to the claim of existence of God, agnostics, tunasema ya kwamba wamepotea, saa hizi unaendelea tu kupumua as I preach, as you sit and listen, but you are not seeing the oxygen that you are breathing in. Ndivyo, faith is not something that we can prove with empirical sciences, with physics, with chemistry or biology. It's not something that we can be able to quantify into kilos or into liters. It's not either in volume or in weight that we can be able to quantify. Faith is a gift. It is to trust. It is to believe. It is to surrender our life to Him. Total surrender to what God has revealed. Ndivyo, jambo hilo ni la maana sana katika maisha yetu. Jambo la tatu ni maisha ya sala. Wanalia, wanapiga yowe. Mwalimu, huhangaiki ama hujali tukiangamia. Wakati ambapo tunaona mambo ni magumu, tumlilie na tumuite Bwana katika maisha yetu. Hata wakati ambapo Petro alikuwa anazama baharini, wakati alikuwa anatembea alisema, "Bwana niokoe." Piga yowe, muite Bwana. Sala ni nguvu ya Mkristo kuweza kushinda matufani, dhoruba na mawimbi ya maisha. Kuna magari hapa nje, baadhi yenu mmekuja na magari kwa hii misa. Ukitoa injini, gari halitaweza kwenda.
Simu zenu za rununu ukitoa battery haiwezi kufanya kazi. Without prayers hatuwezi kushinda shetani, hatuwezi kushinda udhaifu wetu, hatuwezi kushinda dhoruba na mawimbi katika maisha. Ndivyo Yesu alikuwa anaenda mlimani na kusali. Ndugu na dada zangu, kushinda majaribu, kushinda mawimbi, kushinda dhoruba, kushinda yale ambayo yanatusumbua katika maisha, tumuite Yesu na ataweza kutusikiliza na kuingilia kati. Jambo la nne ni kuweza kuwa na mizizi katika mafundisho ya kweli, true teachings, kwa sababu kama hawa wanafunzi wangekuwa wamekita mizizi na kupanda mizizi katika mafundisho ambayo tayari walikuwa wameyapokea kwa Yesu, hawangekuwa na mashaka, hawangekuwa na wasiwasi, hawangekuwa na hofu. Yale mafundisho ambayo tumeyapokea na yale ambayo Mungu ametujalia, je, yanatusaidia katika maisha? Ninajaribu na kutafuta kuweza kunywa tunasema maji ya imani katika kisima kisichochafuliwa na mafundisho ya dini zingine, mafundisho ya watu ambao wanafundisha kinyume na mapenzi ya Yesu, ama ninachanganya. True teaching, pure doctrine, orthodoxy of faith. Ndivyo tutaweza kuzima mishale ya mwovu, tutaweza kushinda majaribu katika maisha yetu ya kila siku. Jambo lingine ambalo la maana sana ni kumtambua Mungu katika maisha, to recognize God in our day to day life. Mungu yupo na uwepo wa Mungu kunatusaidia tuweze kuwa na matumaini. Ndivyo wakati mawimbi yalizidi, walijua wakakumbuka Yesu ako nao. Walikuwa wamejaribu kupiga makasia ili waweze kwenda kuvuka, lakini upepo na dhoruba ikawa kali na yenye nguvu zaidi. Twaweza kupiga makasia, we can all row our oars, lakini hatutaweza kufika bandarini kwa sababu twaweza kushindwa bila usaidizi wa Mungu. Ndivyo tunamhitaji katika maisha yetu, na ili tuweze kumtambua, mnaona wameuliza hili swali, nani huyu? Who is he? So masomo yetu na Biblia na mafundisho ya kanisa yanatusaidia tuweze kuelewa who is Jesus to me? Is he my friend? Or is just a name I found in the scriptures, or I've heard the name being proclaimed in the church that there exists Jesus Christ, born of the Virgin Mary, whose foster father was Joseph, born under the power of the Holy Spirit. Is that sufficient enough to know that I know Jesus? Ndivyo tunaalikwa tusizembee katika maisha yetu, kwa sababu hata wao wanaonyesha uzembe wao. Nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Kwani walikuwa wanafuata nani? Walikuwa wameweka maisha yao kwa nani? Kwa mtu asiyemjua. Ndivyo tunaambiwa ya kwamba we have obligation to learn. Let us not be content with the catechism that we receive. Ongoing Christian formation inatusaidia kujielewa zaidi na tusiwe wajuaji. Ujuaji wa